Assalamu alaikum, hi everyone, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni usahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki, na pia usahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Na leo nimeweza kuwaletea snack ya saa 10 nzuri sana na kwa njia rahisi na mahitaji yake yanapatikana nyumbani wakati wowote. Kwa pani yako weka kwenye moto ama bandika, weka mafuta kama vijiko 2 vya chai. Mimi nimeweka ghee, unaweza kuweka butter ama yoyote ile. Utayaweka vitunguu vyako. Kitunguu nimetumia kimoja kikubwa ambavyo utavikatakata kama vitunguu vya sambusa. Utakoroga koroga hapo kama dakika 2, alafu utaweka carrot ambazo pia tumezikata kama yani vitunguu vya sambusa, yani tumekata into cubes ndogo ndogo sana. Utakoroga vizuri, alafu utaweka pilipili manga kijiko nusu cha chai, alafu utaweka na chumvi pia kijiko nusu cha chai. Usiweke nyingi sana manake itazidi. Pia tutahitaji pilipili boga au dania, unaweza kuweka yoyote katika hizo. Utakatakata tu kiasi, alafu utapika kama dakika 1, alafu uweke kando, iko tayari. Tuendelee kwa hatua nyingine. Utachukua kapani chako kidogo kama uko nacho, kama hauna basi utaokea na chochote kile, yani chombo chochote kile unaweza okea tu kwa pamoja. Utapaka mafuta vizuri, na tunapaka mafuta ili isishike. Baada ya kumaliza hivyo, chukua mayai yako. Mayai nimetumia manne. Utaweka chumvi na pilipili manga kidogo, utaweka na maziwa vijiko 2 vikubwa. Utachapa vizuri kama ninavyochapa mimi, kama dakika 1 hapo. Alafu baada ya kuchapa, utachukua ule mchanganyiko tuliokuwa tumeupika wa karoti, vitunguu maji na pilipili boga, utamimina hapo, alafu utachanganya vizuri. Baada ya kuchanganya kila kitu, utaanza kuweka mchanganyiko wako kwenye chombo chako cha kuokea. Mimi nimeweka vijiko 2 vikubwa. Unaweza kuweka kulingana na chombo chako. Unaweza kuweka kimoja, kijiko kimoja ama ukaweka vitatu, vyovyote vile. Changu ni kidogo sana. Utaweka na hakikisha uko kando umewakisha oveni yako. Utazibake kwa dakika kama 15 na uwe ukiziangalia. Zinafaa ziive juu na chini kama zilivyo hizo zangu, na pia kama zitashika usijali, manake inategemea na hivyo vyombo vya kuokea, saa zingine huwa vinashikashika. Na utahakikisha unaviacha kidogo vipoe kama dakika 2-3 hivi ndio uanze kuzitoa. Mimi nilifanya hivyo zangu kama mnavyoona. Sasa tumezitoa kwenye pani yetu. Sasa nyingine zimeshika, lakini yani haidhuru. Muhimu kile tunachokitaka tumekipata, na pia kama pani yako haishiki basi ni bora zaidi. Kama ni mgeni katika hii channel, tafadhali nakuomba usubscribe na ubofye kengele hapo kando.